Mkulima, unaona aje maisha ndugu yangu?
Mm. Ndugu yangu, maisha naye imekuwa ngumu.
Ngumu kweli na venye wewe unaona aje yaani
Hey. Bwana, ona tu saa hii natoka shamba.
maisha imekuwa hard bro.
Mm? Maisha imekuwa ngumu,
Na warembo pia hivi hivi, so unatambua tu vijana lazima tujitume.
lakini unajua kwa nini Yesu hakukuwa na disciple mwanamke?
Hebu niambie.
Juu ile design angesemanga tena watumia transport ya kukuja kwenda kusambaza injili, si wanawake wangekuwa na kula fare? Juu unajua lazima tuitishe fare, si ndio? Bro, mimi nataka kukuambia kuna dem fulani ameingia huku hivi.
Mkulima. Hii mtaa kuna demu.
Hii mtaa kuna dem fulani.
Ala, na we ni CCTV 360 juu chini katikati kando, yani
Dem ni mali. Ah, ule dem ni mrembo bro.
anaitwa nani?
Sasa ni venye bado sijajua, but mimi ndo nilikuwa mmoja wa wale watu walikuwa wanatoa vitu kwa gari.
Kwao.
Kwao wamehamia hapa tu kando. Hmm?
Na kwani wameingia siku gani? Mkulima wetu ajui nafuu nipelekange na rada, yani jua hiyo siku hiyo ya kula huku mimi ndio nitakuwa hapo kana.
Okay. Bro,
Sasa lazima uniambie.
dem ni mrembo. Tulia tu.
Anaitwa nani?
Ngoja tu jina yake utajua.
Sawa sasa unapiga plani ya kumwinda nini?
Si ndio? Lazima nimkute.
Sasa siku gani hiyo?
Bro, wacha tunakuonyesha. Lazima umjue.
Sasa wewe unajua unaweza nificha, yani ni nini?
Siwezi.
Mashallah.
Ah,
Yaani sijui watu wengine Mungu alikuwa anaumba watu wengine asubuhi, wengine jioni.
si ndio?
Yaani
Tulia bro, lazima nijitume.
hey.
Okay, unaitwa Regan.
Ah, nataka tujuane juu.
Ulikuwa unatakaje?
Wallahi wewe ni mrembo.
Urembo wangu wa kuhusu na nini?
Ah,
Sijakataa, najua mi mrembo.
siwezi jua tu hadi jina yako tafadhali.
Unataka kufanya nini jina langu?
Kujua tu.
Itakusaidia na nini ukishajua?
Ah, si nikujue tu. Umenipendeza sana. Haina haja nikufiche.
No need ujue jina langu. Unasikia? Tafadhali hebu nipe wakati wangu nipite.
Mbona?
Sihitaji kujuana na mtu kaa wewe. Angalia nywele zake za kakaa ambaye mwenda azimu huyu. Na wanisimamisha mimi.
Yes. Hello?
Mimi mtoto wa kitajiri mimi wanisimamisha hapa.
Ah.
Wakakaa ambaye ni chokora.
So umeweka hiyo mzigo juu nimekutumia 100K. Sasa wacha mzigo ikishafika nitakuongeza 50. Sawa? Okay, fanya hivyo bana. Ukimaliza unipigie. Nipe tu dakika 5 nimalize shughuli fulani. Okay. Okay, mrembo, si ukuwe na siku poa.
Ona, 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 tafadhali naomba unisamehe kwa vile nimeongea.
Kwani umeongeaje?
Ah, jamani, pole.
Ah, okay. Ni sawa.
Kwa majina naitwa Zari Bigi.
Oh, Zari.
Yeah.
Okay. So umesema umekubali tunaweza juana, si ndio?
Yeah, tunaweza juana.
So unajua mi daktari alinikataza sifai kusimama simama hivi mahali pachafu.
Oh, you are allergic.
Ah, yeah. So sijui kaa tunaweza fika makejani hivi tukabonga 1 2.
Oh, to dirty places. No problem, no problem.
Ah, sawa.
Yeah. Yeah.
Okay. So mimi nakaa tu huku hivi. Nimetoka naye juzi. So hapa ndo mahali tu mimi na stay kwa sasa hivi.
Okay, mimi naye nimetoka Mombasa mimi.
Ah, Mombasa.
Yeah.
Nasikiaga Mombasa kuna mapenzi ingine tamu sana. Hadi mimi pia eh?
Kabisa. Yeah.
Kabisa, si ndio? Yaani nimekuona tu juzi lakini umenibamba ile mbaya. Si ndio? Leo lazima. Unajua majirani nao ni lazima tu kiingizanga mrembo ndo anajua kuangalia. Lakini hata mwizi akikuibia, uwaulize ni nani aliiba, huwezi sema. Kwanza niweke hizi ndani.